Naam, nimeweza kusogezea sababu ambazo zinapelekea uume kupinda wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna sababu kubwa ambazo huwa zinapelekea uume kupinda wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Na ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba hii ni sababu ambayo huwa inapelekea baadhi ya watu ambao wanakuwa wanafanya tendo la ndoa, kwa wale ambao wapo katika mahusiano au kwa wale ambao wapo katika ndoa, wakati wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa, hali hiyo huwafanya kukata stimu ya kufanya tendo la ndoa kwa sababu ya uume kupinda. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba zipo sababu mbalimbali ambazo huwa zinapelekea uume kupinda wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Hii mara nyingi hutokea pale wanaume wanapokuwa wanafanya tendo la ndoa, hali hiyo hufanya wao wakose hata muda ya kuendelea kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba zipo sababu ambazo zinapelekea uume kupinda wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, na hali hiyo inapelekea hata uume kutoweza kuingia zaidi katika kuma ya mke wako. Jambo la kwanza ambalo linapelekea uume kutoweza kuingia katika au kupinda katika uke wa mwanamke ni kwamba uume kuwa mlegevu wakati unapokuwa umedinda. Hali hiyo huwa inafanywa na baadhi ya wanaume ambao wamepiga punyeto kwa muda mrefu na pia punyeto zao zimepelekea misuli ya uume kulegea. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo inapelekea uume kulegea au kupinda wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kukojoa haraka na kisha kutaka kuchomeka muda huo huo, uume lazima upinde. Baadhi ya watu au wanaume hujikuta wanatumba haraka haraka, aliyopelekea uume kupinda, kwa sababu wakati uume unapokuwa umekojoa haraka alafu unataka kuchomeka kwenye kuma kwa haraka zaidi, aliyopelekea uume uweze kupinda na usiweze kuingia katika uke wa mwanamke, kwa sababu misuli ya uume inakuwa imeshalegea zaidi. Kwa hiyo ni vizuri kutambua kwamba hii ni sababu mojawapo inayopelekea uume kupinda. Na pia sababu nyingine, kumwaga shahawa. Kwa ushauri zaidi pamoja na video za sasa za mapenzi ni cheki kwa namba 0713728736, utaweza kujipatia ushauri.